Raha ya ndoa ifike wakati unakumbuka namna alivyokuhudumia mkeo, unacheka peke yako. Nini? Ah, nilikuwa mbali kidogo. Yaani unakumbuka namna gani mkeo anavyokuenzi, anavyokutunza. Ndiyo ndoa shekhe. Cha mwaka wa 10 hujawahi kucheka peke yako, mkeo huyo. Karinyu. Bahati mbaya shughuli hata kutunza hamna, afadhali wewe kidogo. Afadhali kidogo. Lakini akaenda mbele bidalini. Yule mama alimwambia binti yake, ambalo hili ndiyo janga linalotukumba wanaume wa leo, wala tulhifi bihi fayaklaki, usiwe king'ang'anizi wa shida kuomba, mume atakuchukia. Wanaume wengi hapa, ikitokea shughuli ka saa 7 ya usiku, saa 8 ushachoka, unaamshwa tena kwa mguu. We Juma, amka amka, sasa hiyo sare napata au? Shekhe, mwanamke hata namna ya kumuomba kitu mumewe hajui, unaamshwa kwa kipepsi, amka amka, niambie sare napata sipati. Sio utaratibu. Mwanamume anaombwa kwa wakati maalumu, unatakiwa ujue sasa yupo katika hali gani ninamuomba. Kashatoka kufukuzwa Isiaka na mke mwingine, niseme kama hajakwambia mimi nafichua siri. Isiaka inawezekana huku kashatukana, yeye anafika huku tu, kashafurushwa huku, kufika tu anakutana na maneno, nataka sare, ushaharibu. Mtengeneze, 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 akiingia kwenye 18 unapiga dongo. Ndio utaratibu huu, ndio utaratibu, na hii ndio inakuwa ndoa. Wanandoa mlio wa jana, mlio wa juzi, mlio wa majuzi, mwaka jana majuzi, tuzibadilishe ndoa zetu ziwe kwa ajili yetu, tupate raha, tupate furaha. Mtaalamu mmoja anasema innama dunia taamun wa sharabun wa manamun fa idha ma fata hadha fa ala dunya salam. Dunia hasa ili uisi una enjoy uko duniani, haupo kaburini. Mambo matatu: uwe unakula kile unachokitaka, sio unakula ulichokipata. Hizi lugha mbili tofauti. Kiswahili ukikijua unaelewa. Kama unavyoona kuna kitambi na kitumbo, sio kila kilichovimba kitambi, kuna kitambi na kitumbo. Basi ndio hivyo hivyo, unatakiwa ule unachokitaka ili uone raha kweli nipo duniani. Isije ukatamani biriani unaanguka kwenye ugali wa muhogo kwa mbilimbi. Hii dunia ule unachokitaka, sio unachokipata. La kwanza. La pili, washarabun, uwe unakunywa unachokitaka. Ukitamani juisi ya apple, juisi ya apple, sio unatamani juisi ya apple unapata togwa. La tatu akasema wa manamun, mahala pa kwenda kupumzisha mwili wako, uwe na uhakika, sio mfanisi. Ndoa inadumu kwa kuwa mfanisi, mwanamume na mwanamke. Haya maisha ya leo anayokuta vijana wetu hawa kwamba ndoa zao hazidumu mpaka awe na simu karibu, huku yupo na mkeo, huku ana simu, ana boosti. Haya sio maisha, haya sio maisha. Na Uislamu hautaki hivyo. Uislamu mkipendana kwa dhati, mkithaminiana, Mwenyezi Mungu anakubarikini kila kitu, nguvu, akili, mawazo, kila kitu mna. Yaani siri kubwa ni ukweli wa moyo, msiwe waongo. Mkiwa waongo, Mungu anaondoa kila kitu. Mwisho, Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Mupendane kidhati na familia zenu muzipende.
Amin.
Mungu akuondoleni husda.
Amin ya Rabb.
Mungu akuondoleni njaa.
Amin ya Rabb.
Bahati mbaya tunasoma mitandao, watu Isiaka wakujui, mimi ndo ninayekujua. Unaona? Kuna watu walikuwa wanasema yule jamaa kaenda kutafuta kiki kwa Diamond, ana njaa, hawamjui. Mimi ndo ninayemjua. Mwanangu mwenyewe yuko vyema huyo. Amin, namjua kama ndugu yake, labda nikwambie mwenyewe hataki kusema, mimi kanijengea nyumba. Sio maskhara, wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa kwa Mungu.
Sallu ala nabi.
Huyu mimi kanijengea nyumba, kaweka juu msauzi, wallahi wa billahi wa kama ninaogopa Mungu aniwe kafiri. Sio maskhara, sio utani, kanijengea mishe wake tu.
Tumswalie Mtume.
Hayuko vibaya, nyumba ya maana ya heshima kanijengea huyu. Hana wasiwasi, yuko vizuri, ila sumu yake uongo. Mkiwa muongo na yeye mshaachana. Hapendi uongo jamaa. Jamaa yuko hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie. Tunaomba tufanye ikhlas tatu kwa ajili ya kuombea wao na familia zao zote na sisi tuliokuja. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahu ahad, Allahu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada.
Amin. Amin.
Ya rabbi hayyi lana min amrina rashadan faj'al ma'unataka al'uzma lana madada.
Amin. Amin.
Fala takilna ila tadbiri anfusina fal'abdu ya'jizu an tadbiri ma fasada.
Amin.
Antal alim wa qad wajjahtu ya amali ila rajaika qalban sa'ilan wa yada. Fala taruddannaha ya.